Wakenya, wacha niwaambie kitu hapo hujawahi mwambiwa. Kama kabila yako imeshawahi kuwa president, you know what president is. You know what leader is. Wale kabila ambayo watu wao wamesha kuwa president, enda uangalie eneo yao, naenda compare wale ambayo area zao hawajawahi pata president. Please enda ufanye research, na utajua utamu ya kukuwa president ni nini. Watu wasikwambia hapa Uhuru akikuwa president, si inasaidia sisi wote, sijui Ruto kuwa president atusaidie sisi wote. Wacheni kudanganya watu, mwambie watu ukweli na wacheni ufala. Kama isaidii, kwa nini nyinyi ukienda kupiga kura unapiga ya kabila? Kukuwa president ni kitu mzuri sana, inasaidia eneo, inasaidia area yenu na grow, inasaidia watu wenyu napata kazi. Wacha niwaelezee one by one, wacha ni break one by one ndio ujue uzuri ya kiongozi, uzuri ya president, uzuri ya power. Kama sababu imagine area za Kikuyu, unaweza compare na area ya Nyanza, unaweza compare na area ya Western, unaweza compare na area ya Coast. Tuongee tu fact, kuna vitu zingine ziko huko, wamejengewa huko, hawatumii kwa sababu ya power. Haya, twende, nataka kubreak by one. Ukikuwa president ni inatoka kabila yako au inatoka area zenyu, benefit ambao unapata ndio hizi. Utakuwa wengi kwa polisi, watu wenyu. Utakuwa watu wengi kwa jeshi, watu wengi kwa serikali, utaandikwa nyi wengi. So angalie, Kikuyu wako wengi kwa polisi, Kikuyu wako wengi kwa askari, Wakale wako wengi kwa polisi, Wakale wako wengi kwa jeshi na Kikuyu pia. Wakale wako wengi kwa serikali, Wakikuyu wako wengi kwa serikali. Ukweli au ni uongo? Haya, kampuni nyingi ya serikali eneo yao ina function, ina act, inafanya kazi. Hiyo ni kukua power, kupata president. Area yenyu hata kama hiyo kitu patikani area hiyo, factory itakuja ujengewe area hiyo. Example, hakuna samaki natoka Thika, hakuna samaki natoka Central Province, hakuna samaki natoka Mount Kenya, lakini wako na factory ya samaki imejengwa Thika, na samaki natoka Nyanza, natoka Coast. I am telling the truth. Hiyo ni kukua power, kukua president. Sawa, kukua president, majani chai yenyu, maziwa zenyu, mahindi zenyu, factory zao zinafanya kazi, zinauzwa nje, uko na market huko nje. Hiyo ni kukua president. Eneo yenyu inaendelea kuchumi. Angalia eneo hawana president, factory za sugar zinakufa, factory za pamba zinakufa, factory za samaki haziko, factory za oil hakuna. Kwa sababu gani? Hawako kwa president, zote zimekufa. Kukuwa president eneo hiyo inasaidia hata vitu zenyu unalima hapa local, vitu zenyu inapatikana area zenyu, hakuna vitu zingine inatoka kwa nchi zingine inaingia kama hiyo kitu nyinyi mnalima. Example, maziwa. Umeshaona maziwa yanatoka nchi nyingine inaingia Walibani. Kwa sababu gani? Wanalima hizo maziwa, wako na hizo maziwa. So umesikia samaki natoka paka China. Haya, tuongee kitu gani tena? Majani, coffee. Umeshaona majani ingine ikiingizwa Kenya hapa? Hakuna, kwa sababu mtu wenyu kukuwa president. So umeshaona sukari inatoka paka Mexico linakuja hapa Kenya. So umeona? Tuongee mayai. Mayai walikataa isiingie Kenya. Sawa? Walikataa mayai isiingie nini? Kenya. Hapa Kenya. So umeona wanaingiza nini? Wanaingiza nini hapa? Wanaingiza vitu kutoka nje ambao zinapatikana hapa Kenya. So kukuwa leadership ni kitu inasaidia area yenyu.
Sana sana inasaidia upande wa kazi. Kuandikwa polisi, utapata watu wenye wamechukua nyingi. Kuandikwa jeshi, utapata watu wenye wameshikwa nyingi. Kuandikwa kazi za serikali, utapata watu wengi wameandikwa nyingi. Lakini angalia hizi makabila wamekuwa tribe, wamekuwa na president. Si ni ukweli hiyo kitu inafanyika? Ni ukweli au si ukweli? So watu wasikuambie hata nini ikuwe president nini nini, inasaidia ndugu yangu, inasaidia kukuwa president. Ilipea wakanyang'anya Kisumu vitu nyingi wakapeleka Eldoret. Hiyo ni president naongea. Kukuwa president, si ulikuwa wanataka kuweka dry port wanyang'anye Mombasa mali yao. Hiyo ni kukuwa president. Mtu wenye kukuwa president, eneo yenyu inakuwa na maendeleo kuliko eneo zingine hakuna president. Ukweli semwe, si mambo ya kudanganyana hapa. Unadanganya labda kwa TikTok kutaka kusemana ukweli, kwa sababu Wakenya wanapenda kupiga mavi marashi inuke tamu. Mavi bado itabaki tu mavi.